Ya mambo fulani, mambo fulani yalitokea. Lakini pia inatutengenezea njia ya kuweza kujua ili tuweze kutenda kila tendo lililo jema. Kwa hiyo neno la Mungu halitupi taarifa tu, lakini linapenya mpaka katika moyo, linatandaa akili. Neno la Mungu linapokuwa linaanza kutayarisha akili, linaanza kutayarisha moyo wako pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mtu wa Mungu awe kamili, afike kiwango cha kukamilishwa, aweze kutenda kila tendo lililo jema linalokubalika mbele za Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu. Tunaona mambo mengi kama tulivyosoma katika Zaburi ya 32 mstari wa 8. Na hapa pia tunaona neno la Mungu linatufundisha. Neno la Mungu pia linatufundisha. Kumbuka tupo kwenye kipengele kinachosema neno hutuongoza kujua tufanye nini. Ni maeneo gani ambayo neno linatuongoza? Kipengele cha kwanza, neno linatuongoza tufanye nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Neno linatuongoza tufanye nini? Katika Timotheo wa pili 3:16 hadi 17 tunaona hapa neno linatufundisha. Linatufundisha nini? Linatufundisha misingi ya ukweli. Neno linaweka msingi juu ya hiyo kweli. Neno linatufundisha namna ambavyo Mungu ni nani katika maisha yetu. Mungu ni nani katika nafasi yake ya Mungu. Wanadamu ni nani? Mimi ni nani? Dhambi ni nini? Je, mtu anaishi maisha matakatifu anaonekana onekanaje? Mtu anayefanya mapenzi ya Mungu ikoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaweka msingi, linatufundisha kweli ya Mungu. Neno la Mungu. Bila neno la Mungu ni rahisi sana mwanadamu akaishi kulingana na mtazamo wa kijamii unavyoishi, kwa sababu hauna neno, hauna msingi, ukaishi kama vile jamii inavyoishi, ukaona sawa tu, ukaishi sawasawa na mila zinavyoenda, tamaduni zinavyoenda, ukaona sawa tu. Kwa sababu nini? Msingi ambao neno la Mungu haupo ndani yako. Neno la Mungu linatufundisha jinsi ya kuishi maisha ya utakatifu. Neno la Mungu linatufundisha jinsi ya kuwatendea wengine. Neno la Mungu linatufundisha jinsi ya kuwatendea wengine. Namna gani naweza kuwatendea watu wengine? Halifanyi hivyo tu. Neno la Mungu pia linatupa pia kuna matumizi ya kawaida, matumizi ya fedha za kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya muda ulionao. Kwa neno la Mungu linatufundisha mambo mengi, kutofautisha mapenzi ya Mungu pamoja na tamaa. Tumejifunza kwa kina huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno linatuonya na kutukemea. Neno la Mungu linafunua mahali ambapo tumekosea. Si rahisi sana kujua kama umekosea kama neno la Mungu halijakaa ndani yako. Linatuonyesha, lakini pia linatukemea neno la Mungu. Kwa hiyo sasa si rahisi sana kuona umekosea mpaka pale ambapo tutakuwa katika kipimo cha neno la Mungu. Mara nyingi mtu anaweza kuona kwamba huko sawa machoni pako, lakini je, neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema nini? Unaweza kusema uko sawa kwa sababu tu umezoea au unapenda kufanya hivyo au umeona watu wengine wanafanya. Ndio wanasema Mungu si wa demokrasia kwa sababu watu wengi wanafanya. Mungu amesimama katika neno lake. Neno lake ndio uongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 4:12 nasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu halitukemei tu, Neno la Mungu halipo katika kutuhukumu peke yake. Neno la Mungu lipo katika kututoa katika hali ya uharibifu. Linatuonya, lakini pia linataka kutoka katika hali ya uharibifu ili tutoke tuweze kwenda kwa watu ambao tunampenda Mungu, tumeshaacha njia zetu mbaya. Ndio neno la Mungu linalofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu, tunapopata onyo la neno la Mungu, ni upendo wa Mungu juu yako wewe. Ni Mungu anatupenda juu yangu mimi. Neno la Mungu linatuonya, neno la Mungu linatukemea, neno la Mungu linatutengeneza. Kwa hiyo tukubali maonyo ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaweza likafichua hata dhambi iliyofichika. Neno la Mungu kwa sababu lenyewe linatukemea. Neno la Mungu linatutengeneza. Neno la Mungu. Tuangalie kipengele kingine tena kwa dakika chache hizi, alafu tuzame kidogo mambo machache. Tuliangalia neno la Mungu linatuonyesha tufanye nini, lakini tuangalie pia neno la Mungu linatuongoza kujua tusikubali nini. Tusikubali nini? Neno la Mungu. Katika maisha ya kiroho haya tulionayo, maisha ya Ukristo ndani ya Kristo, si kila jambo ambalo linakuja mbele yako unapaswa kulikubali. Si kila jambo unaokutana nalo unapaswa kulikubali. Kuna mambo yanaweza kuonekana ni mazuri, kuna mambo yanaweza kuonekana yana mvuto, kuna mambo yanaweza kuonekana yana faida, lakini yamejaa sumu ya kiroho ya kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo si kila jambo tunaloliona mbele tunapaswa kulikubali. Tunapaswa kuwa na moyo wa upendo, ndio, lakini pia tunapaswa kuwa na ule utambuzi wa kiroho. Tunapokuwa tuna upendo peke yake, ni rahisi sana pia kukubali uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani una ndani yako kuna ule upendo umejaa bila utambuzi kwa neno la Mungu, maarifa ya kiroho, ni rahisi sana kukubali uongo. Lakini pia ukiwa na utambuzi bila kuwa na upendo, ni rahisi sana kuweza kuhukumu au kulaumu mtu pasipo upendo. Kwa hiyo tunapokuwa tunakubali kila kitu, tunalipima kwa neno la Mungu. Jambo hili je, liko sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunakuwa na upendo, lakini pia tunakuwa na utambuzi. Utambuzi ni ile hali ya kujua nini unapaswa kukubali, nini usikubali. Mtu akiwa na upendo peke yake, ni rahisi pia kukubali hata kitu ambacho ni cha uongo, kiko tofauti na neno la Mungu. Lakini pia mtu ambaye pia ana utambuzi lakini hana upendo, ni rahisi hata kuhukumu kwa hasira au jambo fulani anaona haliko sawa. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na vitu vyote, tunapaswa kuwa na upendo, lakini pia tunapaswa kuwa na utambuzi wa kiroho. Utambuzi wa kiroho na upendo vyote tunavipata vinajengwa na neno la Mungu. Lakini katika kipengele hiki tunajifunza pia, kumbe kwa sababu tunapaswa kuwa na utambuzi wa kiroho, tunajifunza kwamba si kila sauti ni sauti ya Mungu, si kila maono ni maono ya Mungu, si kila ndoto ni ndoto inatoka kwa Mungu, si kila miujiza inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na ule utambuzi wa kuweza kukubali kwa kipimo cha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona mbele kidogo ya kuweza kusaidia. Na siku moja mzee aliniambia kwamba alikuwa anauliza swali kwamba kuna masu tutaweza kumtambua mtumishi wa Mungu ambaye anaongea ananena neno la Mungu. Je, huyu ni mtumishi wa Mungu au la? Kwa Sababu nao wanatumia Biblia vile vile. Je, utajuaje kama hili analiongea wapi anadanganya? Huyu ni mtumishi wa Mungu au ndani yake kuna hila? Kila jambo lazima lipimwe kwa neno la Mungu. Kila jambo lazima lipimwe na tabia ya Kristo. Tunapoangalia tabia ya Kristo ndani, tabia ya Kristo unaiona ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda ya Roho. Tunaposema utambuzi wa kiroho una maana gani? Utambuzi wa kiroho tumesema hapa upendo, lakini pia na utambuzi. Utambuzi wa kiroho ni ile kuwa na uwezo wa kutofautisha kati neno la kimungu na neno ambalo sio la kimungu, kati ya uongo na ukweli. Wengi tunakuwa tunakosa kuwa na ule utambuzi, na ndio maana shetani anapokuja kwa hila ni rahisi pia kuingia kwenye mitego. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa na ule utambuzi wa kiroho, ni rahisi sana kuweza kutofautisha sauti ya Mungu na sio sauti ya Mungu. Ndoto inatoka upande wa giza na ile ambayo inatoka upande wa Mungu. Jaribu ambalo linakuja kwa mitego na ile ambalo linakuja kwa mitego. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kujua pia, si kila fursa ambayo inakuwa unaiona machoni pako imeachiwa kutoka kwa Mungu. Kingine unakuta ni mitego. Utambuzi wa kiroho, utambuzi wa kiroho. Kwa hiyo kila jambo tunalipima kwa kanuni ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linatupa kanuni ya kuweza kupima kila jambo. Tunapata utambuzi wa kiroho. Utambuzi wa kiroho tunaupata kupitia neno la Mungu. Tunapokuwa tunalisoma, unajenga tabia ya kuipenda neno la Mungu, ndipo unapata ufahamu, ndipo unapata utambuzi, ndipo unapata hekima ya kiroho, ndipo sasa unazidi kustawi sana, nazidi unakuwa rafiki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa lazima kila jambo tuangalie chanzo cha kila jambo. Chunguza ujumbe unaotolewa. Kuna ujumbe unaotolewa, unaweza kuuchunguza. Hata hapa tunapokuwa tunasimama hivi ninavyosimama, chunguza ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pima matunda yatakayotokea, matunda ya ile neno, je, yakoje? Lakini pia chunguza kama jambo linamtukuza Kristo. Kuna wakati mwingine jambo halimpi Mungu utukufu, halimtukuzi Kristo. Je, hili linamtukuza Kristo katika jambo hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hata kama tumesimama hapa, chunguza, je, hili jambo linapatana na mafundisho ya Mungu katika neno la Mungu, linapatana na mafundisho ya Mungu? Hiyo ndio inaitwa utambuzi wa kiroho. Utambuzi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Wathesalonike wa kwanza 5:21 na 22. Unaandika andika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:21 na 22, anasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Kwa hiyo Biblia haitufundishi kuwachukia watu, lakini inatufundisha kuweza kujichanganua, kuchunguza na kuweza kujitenga na mambo yote yanayotuvuta kutoka katika Kristo, yanatutoa kwenda kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni mambo gani ambayo tunatakiwa tuyakatae? Bwana Yesu asifiwe. Mambo gani ambayo tunatakiwa tuyakatae? Lakini ndio umeenda, baadaye tutaendelea kidogo. Leo Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tuendelee mambo ambayo tuyakataa, tutasoma baadaye kidogo kwa kifupi, alafu tutapata muda zaidi wa kuomba. Lakini hebu naomba tujadiliane kidogo kwa muda mfupi. Tumejifunza leo kwamba bila neno mtu huongozwa na tamaa. Kwa mbele umefika kuchelewa kidogo. Bila neno mtu huongozwa na tamaa. Ni rahisi sana tamaa. Tukasoma ile andiko ya Yakobo 1:14 na mstari wa 15. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, Na ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Kwa hiyo tukajifunza kwamba tamaa inaonyesha faida ya haraka, lakini inaficha matokeo na madhara ya baadaye. Tamaa huwa haionyeshi mtu, inamvuta ili aweze kutenda dhambi. Kwa hiyo tukapitia pale tukajifunza, tukaangalia ile Mithali 7:21, 22 na 23, jinsi kijana ambavyo anakwenda na anavyovutwa katika zinaa, na kwa maneno ambayo ni fulani ni faida ya muda mfupi, lakini kumbe anafananishwa na ng'ombe anayekwenda machinjioni, hajijui, lakini kumbe anakwenda kuchinjwa, ndio mwisho wake. Mithali 7:22 na 23, tukaona kwamba anakwenda kwa hasara ya nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaona tamaa inaonyesha mwanzo wa jambo, lakini neno la Mungu linafunua mwisho wa jambo. Kwa hiyo ni lazima pia tuangalie mambo si kama vile tunavyoyaona, lakini pia tuangalie mwisho, mwisho, mwisho. Neno la Mungu linatufunua. Lakini pia tumeangalia bila neno mtu anaweza akaongozwa na presha au na matakwa ya watu. Kwa ambao wajaji anajaribu kupitia tu kile ambacho tumejifunza, ambao ameshewa kidogo. Mtu anaweza akaongozwa na matakwa ya watu. Kwa hiyo watu wengi wanafanya maamuzi kwa sababu wanapenda, wengine wanafanya maamuzi kwa sababu wanataka kukubalika, hata kama ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Tukapitia ile Mithali 29 na mstari wa 25. Ilikuwa inasema kuogopa wanadamu huleta mitego, bali amtumainie Bwana atabaki kuwa salama. Kwa hiyo watu wanaweza kufanya maamuzi kwa sababu anaogopa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwingine anaweza kaingia katika dhambi, katika ushirika, ili tu aweze kukubalika. Tukajifunza hilo. Tukaangalia mfano wa Sauli katika sura ile ya Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 24, tukasoma jinsi Sauli alipomkosea Mungu. Kwa sababu gani? Aliangalia watu walipomshauri. Ndio maana katika mstari wa 24 anasema, nimekosa maana nimeliasi agizo la Bwana na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa watu nikasikiliza sauti yako. Hapo sisi tena sawa sawa na ile Mithali 29 na mstari wa 25 anasema kuogopa wanadamu huleta mitego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kwa hiyo tukapitia kwamba yeye watu wakukatae, lakini Mungu akukubali. Dunia inaweza kukataa, dunia ina namna yake, lakini bora ubaki katika mamlaka ya neno la Mungu, ndio iwe silaha na kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukubalika na Mungu ni muhimu sana kuliko kukubalika na watu. Japo nataka kukubalika na vyote, lakini endapo sasa kukubalika kwako na watu kunakutenganisha na Mungu, ni heri ujue upande wa Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapitia tu kile ambacho tumejifunza, lakini pia tumejifunza bila neno mtu unaweza kuongozwa na mazingira. Tukasema yako mazingira ambayo tunaweza tukapitia ambayo yakatuweka katika njia panda ya kumwamini Mungu, kwa sababu kaanza kuyaamini mazingira zaidi kuliko uaminifu wa Mungu. Tukatoa mfano hapa, wana wa Israeli katika bahari ya Shamu walikata tamaa, mpaka Musa mwenyewe pia alianza kumlilia Mungu. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, kwa nini kunililia? Maana yake nini? Alikuwa hajui nini cha kufanya, alikuwa hajui nini cha kufanya. Akasema inawezekana hata sisi pia yako mazingira ambayo tunaweza tusikose nini cha kufanya, tukawa tunaangalia mazingira. Lakini Biblia inatuambia kwamba katika ile Wakorintho wa pili 5 na mstari wa 7, kwa maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Tunapitia kile ambacho tumejifunza. Hii haimaanishi kwamba tusiangalie uhalisia wa mazingira, uhalisia wa hali jinsi ilivyo. Hali itabaki vile vile kulingana na namna jinsi uhalisia wa jambo jinsi ulivyo, lakini hauna maamuzi ya mwisho. Ndio maana hiyo Wakorintho wa pili 5:7 inasema, maana kuenenda kwa imani si kwa kuona. Ukitazama katika ile mazingira unayopitia, ni rahisi sana shetani kukupitisha pale pale, akakwambia unaona hapa huwezi tena kupenya.
Lakini neno la Mungu linasema nini juu ya ahadi za Mungu? Ndio ambazo unatakiwa using'ang'anie na usishikilie. Bwana amesema hivi na hivi na hivi. Unasimama na maandiko ambayo ni ahadi za Mungu kwa uaminifu wote na kwa kuliamini neno la Mungu. Usiruhusu mazingira yaweze kutoa. Mara Bwana akamwambia songa mbele Musa, kwa nini kunirudia? Waambie wana wa Israeli nao wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapitia pia neno, maeneo ambayo neno linaweza kutuongoza, maeneo ambayo neno linatuongoza. Tukaona pale neno linatuongoza tufanye nini. Wakati mwingine hatujui namna ya kufanya maamuzi madogo na makubwa. Kwa neno la Mungu linakuwa linatuongoza ili tuamue kwa malengo ya neno la Mungu. Tukasoma ile Zaburi ya 32 mstari wa 8 ambayo inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama. Tukasoma pia na ile Timotheo wa pili 3:16 na mstari wa 17 ambao ni neno ambalo linasema kila andiko lenye pumzi la Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema. Kwa hiyo tukapita maeneo manne ambayo neno la Mungu linafanya kazi yake, kwamba linafundisha, neno la Mungu linakemea, neno la Mungu linaonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho tukaangalia neno linatuongoza kujua tusikubali nini. Si kila jambo ambalo tunaliona tunapaswa kulikubali, kwamba tunapaswa kuwa na upendo juu ya kukubali, lakini pia tunapaswa kuwa na utambuzi wa kiroho. Utambuzi wa kiroho maana yake ni ili kujua kutenganisha kati ya uongo na kweli. Tukapitia pale, tukaangalia Wathesalonike ile wa 5:21 na 22. Anasema jaribuni mambo yote, ishikeni lililo jema, jitengeni na mabaya kwa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kama kuna swali naomba tuulize, kuna mchango juu ya hiki ambacho tumejifunza kwa dakika hizi chache, karibu. Ni darasa la kujifunza, kuna jambo lolote, lakini tuangalie pia katika maisha yetu ya kila siku. Tunajifunza neno la Mungu ili tuweze kuliishi, tuweze kuliishi. Tunajifunza neno la Mungu tuweze kuliishi. Na kwa kuwa tunajifunza hivyo, basi ni vizuri sana uanze kufanyia kazi. Usome neno la Mungu, soma hivyo hivyo, soma hivyo hivyo, maana pia utaratibu mzuri wa kuweza kusoma neno la Mungu. Kuna jambo lolote, karibuni. Karibuni. Karibu. Pate mic kidogo. Mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nina swali. Neno linatupa kuonyana. Sasa ni
Sogeza kidogo mic.
swali langu lipo, je, inawezekana ukawa unamuona mtumishi wa Mungu anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Je, anaweza tu akasoma neno likamuonya au anapaswa kuambiwa kwamba hapa unaenda tofauti na mapenzi ya Mungu?
Amina, watumishi wa Mungu. Swali tumelielewa wote. Anazungumza kwamba neno linasema tuonyane katika Wakolosai 3:16. Nisoma na Wakolosai 3:16 inasema mkioni na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, huku mkimwimbia Mungu katika zaburi na tenzi za Roho na kuonyana. Sasa anasema sasa mtumishi wa Mungu anapoona amekosea, je, yeye atasoma tu neno au aambiwe?
Hapo tunazungumza, anaweza kawa ni askofu, anaweza kawa ni mchungaji, anaweza kawa ni mzee wa kanisa, anaweza kawa ni kiongozi aina yoyote, au hata mtu mwingine ambaye ni mtumishi. Mnaonaje watumishi wa Mungu? Swali limeulizwa, mna mwenye jibu? Maiki hii hapo, maiki iko hapo. Tunajifunza sasa hapo. Mwenye kujibu?
Haleluya, amina.
Amina.
Kwamba umeona mtumishi wa Mungu kabisa kwamba anavyoenda sivyo ambavyo Mungu anahitaji aende, lakini unajua kwamba neno linasema tuonyane. Ni kweli neno linasema tuonyane, lakini kupitia neno lako ambalo unalo wewe litakuongoza na kukupa hekima namna ya kumwendea yule mtu na kuweza kumfikishia ujumbe, kwa sababu inawezekana ni makusudi ya Mungu kukupa wewe kutambua kwamba vile anavyoenda sivyo, ili uweze kumfikishia ujumbe. Kwa hiyo usipomfikishia, inawezekana pia ukawa haujatimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni hekima tu kwamba itumike ili uweze kufikisha ujumbe huu na ili mtu aweze kubadilika kupitia wewe. Amen.
Amina. Mtumishi wa Mungu ametoa mchango wake mzuri kabisa, mzuri kabisa. Kuna mwingine pia tunajifunza, tunajifunza, tunajifunza. Huu ndio muda wa kujifunza. Na si kwamba tutakuwa tuna maswali tu tuweze kujifunza juu ya somo hili. Lazima tutakuwa na kipindi cha kwanza kujifunza, kujifunza. Tutakuwa tunajifunza hivi, tujitahidi kuweza kuyaishi. Tujifunze. Unakutana na jaribu moja, hebu tumia neno. Tumia neno. Hapa neno linasema hivi, ukikosea nenda mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, nimekosea, nimeshindwa hapa. Amina. Nimeshindwa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama atakuwa nimeelewa swali sawasawa la mtumishi wa Mungu, amesema kwamba mtu anapokuwa amekosea kwamba inabidi asome tu neno la Mungu au ambiwe. Si ndivyo sawasawa, mtumishi wa Mungu? Yes, ndivyo nilivyoelewa swali lake. Yes, kwa namna swali lake lilivyokaa ni kwamba mtu anapokosea, kwanza kabisa ukimwona amekosea inabidi umwambie, kwa sababu hata Waibrania 10:25 imetuambia tusiache kuonyana. Unapomwona mwenzako ameenda kwenye njia ambazo sio za kumpendeza Mungu au njia ambazo sio za haki, inabidi umwambie, ukimsisitiza pia na kusoma neno. Amina.
Amina, amina. Mtumishi wa Mungu naye ameongeza neno la Mungu, aliishi. Aliishi ni jipya kile alivyopo leo. Labda kama vile tumeelewa kama maswali kama nilivyosema kwamba umeongezea tena tafsiri nyingine ya lile swali kwamba kuna mambo mawili yote inaweza kama katika kuongeza ufahamu kwamba jambo la kwanza, je, mtu anapokosea sheria la Mungu anaweza likamwonya mwenyewe? Lakini pia jambo la pili, mtu mwingine wa nchi ambaye ni mtumishi amekosea. Mtumishi umesema kuna ngazi nyingi pale, wote ni watumishi, akakosea, tunafanyaje? Katika jambo la mtu mmoja mmoja anapokosea, kwanza ile tukujua umekosea, tumejifunza na tunaendelea kujifunza ili neno liweze kutubadilisha, kwa sababu neno wiki iliyopita tulijifunza kwamba neno linatakasa. Linatakasa nini? Pale ambapo tunapoamua sasa kuanza kulitii. Neno la Mungu linasema usilipe kisasi. Wakorintho wa kwanza ile Warumi 12 mstari wa 6, kisasi ni cha Bwana. Usilipe kisasi. Wasamehe. Ukiona neno linasema sameheni. Lakini ukiangalia Mathayo 5:44 inasema usilaani. Bwana Yesu mwenyewe anatuambia hivyo, usilaani.
Kwa hiyo namna ambavyo utaanza kulitendea kazi ile neno, unapoanza kulitendea linakuwa lina nguvu ndani yako ya kukubadilisha. Neno lenyewe tukikosea linawaka ndani yako, hapo umekosea. Kwa kadri tunapoendelea kulifanyia kazi, kwa ile hatua ndogo tukaamua kulitii, kulingana na changamoto unayokuwa unaipitia, ukianza kulitii, usipolitii neno kwanza huwezi kuona kama umekosea. Hata kama umeona umekosea, huwezi kuwa na nguvu ya kulitii kwa sababu umeshindwa kuchukua hatua ndogo ya kuweza kulitii. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya wewe ambaye umejua kwamba umekosea, sababu sisi wanadamu kuna wakati unaweza kukosea, Roho Mtakatifu atakwambia ndani hapo umekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazidi sasa, tunamwambia Roho Mtakatifu, nisaidie hapa nimekosea, nisamehe. Bwana Yesu, nioshe kwa damu yako. Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa unarudi haraka magotini. Lakini sasa pale ambapo unaona ni mtumishi mwingine amekosea, sasa hapo kuna namna, kuna mtumishi, kuna level tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yupo ambaye pia unaweza ukamfuata ukamwambia mtumishi wa Mungu, hapa umekosea, lakini neno la kwa upole na unyenyekevu sana. Ili sasa unaweza ukamwambia mtu kwa namna ulivyomfuata ikazaa jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile hekima. Biblia inatuambia mtu akigarikiki, ninyi mlio wa rohoni mrejesheni kwa nini? Kwa roho ya upole. Wagalatia soma sura ya 6 inasema mrejesheni kwa roho ya nini? Roho ya upole. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Ukiona pale mbele kuna wale waimbaji waliimba, mtu akikosea basi mrejesheni kwa nini? Kwa roho ya upole. Kwa hiyo tulijifunza huko nyuma juu ya neno upendo wa agape. Sasa pale inakuja upendo wa agape. Kwa hiyo mtu unaweza ukamsaidisha mtu bila hata kujua, bila hata kukwazika. Ni ile hekima, ni hekima tu ya kiroho. Unamwambia mtu na hawezi kuona kama hakuna utofauti aina yoyote, lakini Roho Mtakatifu anakuwa amependeza kitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujifunze siri za kuweza kumfuata mtu, kwa sababu sasa ninyi mlio wa rohoni, mnapomuona mtu kakosea, basi mrejesheni kwa moyo wa nini? Moyo wa upendo. Kwa hiyo upendo wa namna gani? Ni ule moyo ambao unaunganisha, moyo wa kuchukuliana, moyo wa kumpenda. Tunapopenda kwa ule moyo wa namna hiyo, basi mtu anaweza akasikia. Lakini pia hata mtumishi wa Mungu anapokosea, na pesa kwa tu, cha kwanza kabisa ni kumwomba Mungu. Ikawa kuna mambo mawili umeyaona wazi wazi, kaongea hapa, maneno unayoiona hii haiko sawa, au Mungu akakuonyesha mambo ya siri ambayo hakuna mwingine anaweza kuona. Tulijifunza juu ya habari ya karama za Roho Mtakatifu katika zile karama za ufunuo, kama tuseme neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho. Tukaona pale kwamba neno la hekima, neno la maarifa, unaweza ukafunuliwa kitu ambacho kiko nje, ambacho hakuna moyo wa mwanadamu anaweza akaona. Sasa ni kazi sasa ya kwenda magotini kwa Mungu kuomba akupe hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Akupe nini? Sasa mwingine ukipata inategemeana na namna yule mtumishi ya kulipokea. Mfalme Daudi alipokosea, Nabii Nathan alipomfuata pale baada ya kukosea ile dhambi aliyoifanya, Daudi alienda kwa moyo mnyenyekevu, akaambia nimemtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo wako wengine ambao wakikosea wanakubali neno liwatengeneze, hakuna mkubwa aliye juu ya neno la Mungu. Lakini kuna hekima ya namna ya kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini ambacho ninatamani tunajifunza, lakini pia tupige hatua za kiroho katika maisha yetu ya kila siku, tuonekane kabisa kwamba tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Niwaambie tu kwamba katika vitu tunavyojifunza, upande wa adui hawapendi tujifunze hivi vitu, kwa sababu wanapenda tuendelee kuwa watumwa. Unapokosea katika sheria ya Mungu unaendelea kuwa mtumwa. Unapojifunza jinsi ya namna ambavyo anakabiliana namna ya kumshinda, ina maana unakuwa si mtumwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshaenda dakika 8. Basi Mungu awabariki. Niwaombe tu kijayo tupate nafasi pia kwa mapema zaidi, ili tuweze kuanza ya mambo mengi sana ya kujifunza, tuweze kukua na kufika kimo cha kumjua sana. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili. Roho Mtakatifu, wewe kiongozi, mwalimu mwaminifu, naomba endelea kutuongoza katika neno lako. Wewe ni neno. Tufundishe, tufunulie, tuachie moyo wa kupenda, moyo wa kupenda neno lako, ili tuweze kujua nini yatupasayo. Katika jina la Yesu tunanyenyekea chini yako. Asante kwa uaminifu wako, Roho Mtakatifu, na kualika tena, endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Endelea kumtukuza Kristo. Amen. Bwana Yesu.